Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Zuchu, mtoto wa malkia wa taarabu nchini Tanzania, Khadija Kopa, ndiyo msanii mpya katika lebo ya WCB inayoongozwa na Diamond Platnumz. Zuchu ametambulishwa jana Jumatano Aprili 8, 2020 na Diamond ambaye ni mkurugenzi wa lebo hiyo na kufanya idadi ya wasanii wa WCB kufikia sita. Unaweza kusema Zuchu ametambulishwa rasmi kwa kuwa alikuwa katika lebo hiyo tangu mwaka 2018. Pia amewahi kushiriki shindano la kusaka vipaji vya muziki barani Afrika mwaka 2016 liitwalo Techno on the Stage, ambalo pia msanii Faustin Charles maarufu Nandy naye alishiriki na kupata shilingi 36 milioni baada ya kuwa mshindi wa pili. Mshindi wa shindano hilo alikuwa ni Shopera wa Nigeria aliyejizolea kitita cha dola 25,000 za Kimarekani. Baadhi ya nyimbo ambazo Zuchu ameshirikishwa ni pamoja na ule wa Superwoman uliohusisha wasanii mbalimbali wa kike nchini Tanzania ulioimbwa maalum kwa ajili ya kusherehekea siku ya wanawake duniani. Zuchu amerudia nyimbo za msanii Mbosso zikiwemo Nadekezwa na Maajabu, na mara kadhaa ameshiriki kutengeneza matangazo mbalimbali ya redio ya Wasafi TV. Masaa 3 yaliyopita Zuchu ameachia ngoma mpya inayofahamika kwa jina la Wana katika YouTube channel yake, ambapo hadi sasa ngoma hiyo imefikisha viewers 18K. Ni mambo mazuri kutoka kwa msanii mpya wa WCB.